Kutokana na kile ambacho amekifanya Gen Z, generation ya sasa kwa nchini Kenya, maandamano makubwa hivi karibuni ambayo yameweza kupelekea mabadiliko makubwa sana kwa serikali, hasa kupinga uhali wa maisha na ugumu pia. Sasa Vera Sidika siku za hivi karibuni aliweza kureact kuonekana kuvutiwa na vijana hawa, hasa kutokana na nguvu, moyo, jitihada, lakini pia kujitoa mwanga kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Sasa aliweza kufunguka kupitia kwenye Insta story yake kwa kusema kwamba nasikia Gen Z wanajua tu, is it true I'm single by the way, yani akimaanisha kwamba amesikia generation ya sasa kwa nchini Kenya wanayajua mapenzi vilivyo. Sasa akaweka wazi kwamba kwa sasa yupo single, na ukizingatia Vera Sidika tangu tumsikie amekwisha kuachana na aliyekuwa mpenzi wake baby daddy watoto wake wawili Brown Mauzo. Hajawahi kuweka wazi mahusiano yake kwa sasa, yani yupo na nani, so hapa kwa amethibitisha kuwa yupo single. Sasa hii leo amekuja kutilia msisitizo juu ya kile ambacho alifunguka tangu mwanzo. So kwenye Insta story amerejea tena na kuandika hivi: by the way, sijasahau story ya Gen Z, just that I'm too far from home, long distance highways, when I learn we pick up from where we left it. Yani kuwa bado hawajasahau vijana hawa wa Gen Z kutokana kwamba ni ubize tu na umbali wa sehemu ambapo kwa sasa yupo. Umbali ni beri ambayo kwa sasa ipo, lakini anasema kwamba atakaporejea nchini Kenya basi ataendelea pale ambapo alikuwa ameishia. Vera Sidika anaonyesha kuwa yupo serious kwenye hili swala na ufahamu ta Brown Mauzo alikuwa mpenzi wake huyu, unaona kabisa ni kijana, so huenda bado anahitaji kupita kule kule, kwani ukitazama list ya watu maarufu ambao tayari amekwisha kupita nao kwenye mahusiano kama Otile Brown, Brown Mauzo mwenyewe, Jimmy Chance, lakini kwa sasa anahitaji wa vijana wadogo zaidi Gen Z. Mrembo huyu kwa sasa yuko busy kwa kuzunguka maeneo mbalimbali nje ya Afrika, hasa kwa State na Uingereza, and tarehe 27 mwezi huu ana kitu kinaitwa Swahili Experience ambacho atakifanya huko Los Angeles. Ni shows ambazo anatokea na kuzitikisa nyama kwenye sehemu ambayo inakuwa na umati mkubwa sana watu, na hivi ndivyo ambavyo amekuwa akitengeneza pesa kwa kufanya appearance. Hii hapa ni SnS Management.